Picha letu linaanza, tunamuona msichana mrembo akiingia chumbani. He, ghafla naona pisi ipo juu ya kifua cha mchizi. Jamaa anakurupuka na anakuwa kama amepigwa shoti ya umeme, huku mama mjengo akiwa haelewelewi. Mara ghafla akamtandika kofi mchizi. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea, kwa moyo unyenyekevu tunaomba usubscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili nielewe hapo mbeleni na maanisha utamu gani. Picha letu linaanza moja kwa moja likimwonyesha mwanadada aliyemfumania mchizi chumbani. Yeye anaitwa Doris. Tunamuona akiingia na kuanza kumwita mpenzi wake, Nathan, Nathan, baby, baby, nimerudi. Lakini ukimya umetawala hapa nyumbani. Akasema hii sio kawaida kabisa. Ikabidi aende moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Kufika chumbani hakuna mtu, lakini akawa anasikia kama kuna mtu bafuni anaoga. Hapa si kwangu bwana. Akasema ngoja niende bafuni. Ila kufika tu bafuni, he, hakuamini alichokikuta. Demu yuko mtupu na mwamba yuko bize na jaza gesi kwenye mtungi. Utakuja kunielewa vizuri kwa nini haya yote yanatokea. Baada ya hapo purukushani zikaanza. Demu kachomolewa bafuni akaanza kula vitasa vya kutosha mithili ya mandonga kwenye ulingo. Ina maana nyumbani pamekuwa sehemu ya kufanyia uchafu. Siamini kama umenifanyia hivi. Inaelekea hawa wanajuana. Leo lazima nikuue. Leo unakufa na kuambia. Demu analia Yesu. Huyu naye anamjibu, unamtaja Yesu kwenye mambo ya kipumbavu. Ya haraka ingilia kati kuamua ugomvi. Huyu malaya leo lazima nimuue. Toka kwenye nyumba yangu. Namuua huyu malaya wako. Baada ya hapo tunamuona Nathan na mpenzi wake chumbani wakiwa wanazungumza. Demu anashindwa kumwelewa mchizi kabisa. Hapa anamwambia, kwa nini umelala na ndugu yako wa damu kabisa? Hehe. Kumbe mshikaji kamzengebula dada yake bwana. Anamuuliza mshikaji hivi, Talia ni dada yako kweli? Jamaa anamwambia ndiyo, ni dada yangu wa damu. Doris anasema mbona umelala naye sasa? Jamaa anasema ndio maana nilikuambia simtaki hapa nyumbani. Yaani sikutaka awe karibu na mimi kabisa. Mshikaji anamtafuna dada yake wa kuzaliwa bila uoga. Doris anamwambia Nathan, niambie ukweli usinifiche kitu. Jamaa anapigilia msumari kabisa na kusema kwamba yule ni dada yake wa damu. Mungu wangu, laana ya namna gani hii? Unawezaje kuishi maisha kama haya Nathan? Jamaa anamwambia unadhani mimi napenda hata kumgusa dada yangu? Unadhani mimi na enjoy kunyanduana na dada yangu? Doris anamjibu ndio una enjoy. Kama uenjoy nini maana yake sasa? Nathan anamwambia siwezi kujicontrol mpenzi wangu, sifanyi kwa kupenda, na ndio maana kama unakumbuka nilishawahi kukuambia kuwa sitaki dada yangu aje hapa nyumbani wala kuwa karibu naye, lakini wewe haukutaka kunielewa. Najua huwezi kunielewa kabisa mpenzi wangu, lakini kaa ukijua kuwa si enjoy na wala sipendi dada yangu kugusa hata mwili wangu, na nilishakwambia. Kimya Nathan, unataka kuanza kunichezea mchezo hapa? Unaletea maigezo, pumbavu wewe. Baby baby, huwezi kunielewa. Huwezi kuelewa mimi na Talia tunaishi vipi. Yaani Talia amenishikilia mimi. Siwezi kufanya chochote anapokuwa karibu yangu. Yaani nashindwa kujicontrol kabisa akiwa karibu yangu. Jamaa anavyoongea hivyo, anazidi kumchanganya Doris na anamweka kwenye mabano ambayo kutoka ni kipengele. Doris anaanza kumfokea, unaongea nini wewe ngedele? Jamaa anazidi kumwelewesha Doris, kwa hii miaka 7 niliyoishi na wewe, ulishawahi kunisikia hata siku moja nikimzungumzia Talia? Kwa hii miaka 7 tulioishi pamoja ulishawahi kuniona hata siku moja nikinyanyua simu yangu na kumpigia Talia? Ulishawahi kuona hata siku moja nikiongea naye kwenye simu? Huwa ninamkimbia kila ninapomuona. Yaani huwa nakwepa kila njia ambayo inaweza ikanikutanisha naye. Hata nikisikia harufu yake tu huwa nakimbia. Na nafanya yote hayo kwa sababu siwezi kujicontrol kama Talia akiwa karibu yangu. Acha upimbi Nathan, funga domo lako. Demu anazidi kujiliza na kujilaumu kuwa kwenye mapenzi na mchizi. Jamaa anamwambia, utaniita kila jina lakini huo ndio ukweli. Japokuwa nimekuambia haya sitegemei kama utanielewa. Na sio wewe tu, mtu yeyote hawezi kunielewa. Maana huu ni ushenzi, upuuzi na uchafu na haiwezi kumwingia mtu yoyote akilini. Ila ukweli ndio huo. Nimekuwa nikimkimbia Talia siku zote za maisha yangu, na kitendo cha Talia kuja hapa nyumbani ni mistake kubwa sana, na nilijua tu kama haya yote yatatokea. Si enjoy wala sipendi kumnyandua dada yangu. Toka nje, toka nje, toka nje Nathan. Amemfukuza mwenyewe alafu ghafla anamuita, njoo njoo njoo, ni wenge tu limemjaa. Jamaa amekaa kijilaumu kwa nini dada yake amekuja hapa nyumbani. Baada ya hapo Doris ikamfuata wifi yake sasa. Wifi amepuzi zake anapiga vepu yake. Sasa sijui kama ni vepu ya kawaida au ni vepu ya bangi, anajua yeye. Anamwambia wewe, nataka utoke ndani ya nyumba yangu kesho asubuhi na mapema, ukusanye virago vyako uondoke. Wifi mtu ana confidence kama zote, itakuwa huu moshi una kitu. Anamwambia huna haya wewe, nitoke niende wapi? Kwani hii ni nyumba yako? Hii ni nyumba yako. Unajitoa ufahamu eh? Ina maana hujui kama hii nyumba ni ya kaka yangu? He, mama mjengo kaangua kicheko kama ana amani moyoni vile. Doris akamwambia wifi yake sasa, unasema nyumba hii ni ya kaka yako na unalala naye sio? Kwa nini unamuita kaka sasa kama unalala naye? Wifi ana madharau ya ila yote. Anamwambia naomba niruhusu nicheke kwanza. Talia ambaye ni wifi mtu anamwambia Doris, mimi na kaka yangu tunalala pamoja tangu tukiwa tuko wadogo. Unashangaa kutuona ukubwani? Ina maana hata kaka hajakwambia chochote kuhusu sisi? He, pole yako wifi. Wewe mwanamke wewe, hauna hata aibu, hauoni kosa lolote juu ya hilo? Unajivunia kufanya mapenzi na kaka yako wa damu? Wifi Talia anacheka.
Anamwambia mbona unyama tu kwetu, shida ipo kwako. Wakaanza kubishana sasa. Mama mjengo kabadilika, sio asubuhi tena, anataka wifi aondoke dakika hiyo hiyo, na wifi anasema yupo kwa kaka yake, hawezi kutoka. Wifi mtu anamwambia wewe ni mchumba tu, haujaolewa, mimi ni ndugu yake wa damu, haustahili kunitoa hapa tena, ukizidi kunichefua utalala getini na mlinzi. Demu haamini majibu anayopewa na wifi yake, anajiuliza huyu anajiamini nini? Ghafla mori umepanda, wifi nitakutafuna. Akaondoka. Wifi naye akamjibu wee. Hapa kweli kazi ipo, mawifi wa 2000 hawa. Doris karudi chumbani mbio, haelewi, anahisi kama yupo kwenye mtihani mzito usiokuwa na majibu. Anamuuliza Mungu, e Mungu muumba mbingu na nchi, huu ni mtihani gani umenipa? Mbona ni mgumu sana kwangu? Nafanya nini hapa? Nipo kuzimu au nipo duniani? Inawezekanaje mtu na dada yake wakafanya mapenzi? Tena sio watoto, ni watu wazima kabisa. Mimi na wewe hatujui kama ni kaka na dada kweli au vipi? Tutajua hapo mbeleni. Masikini dada wa watu anapitia magumu. Ni hivyo tu huko Nigeria, ila kibongobongo tungeshampeleka kwa Mwamposa. Okay, tuendelee. Wakati huo huo akiwa anajiuliza maswali mengi, ghafla anakumbuka mume wake siku za nyuma alivyokuwa akimwambia kuhusu dada yake kwamba hataki aje hapa nyumbani. Aha, hapo sasa tunaanza kupata picha kwamba jamaa kumbe alikuwa hataki kabisa dada yake aje hapa nyumbani kwa sababu anajua akiwa naye karibu kuna kitu kinaweza kikatokea. Kuna sababu nyuma ya huu mchezo, ila tutajua tu kweli wote hapo mbeleni. Hapa tunaona Nathan na Doris wanabishana. Bidada alimsaidia kitu wifi yake, yaani Talia, na pia alitaka aje hapa nyumbani, lakini mchizi hataki kabisa kusikia habari yoyote kuhusu dada yake, na alifanya kila njia kumkwepa, lakini wifi mtu kang'ang'ania tu. Baada ya mizozo mingi tunamuona Nathan yupo dining na mpenzi wake, ila Nathan anaonekana hayuko sawa kabisa na ana msongo wa mawazo mpaka anashindwa hata kula, na hiyo ni baada ya ule mzozo kuhusu ukaribu wa mpenzi wake na dada yake. Mara ghafla mlango unagongwa na hatujui ni nani. Isije ikawa ni wifi mtu, ngoja tuone. Kumbe ndiye bwana Amanda. Sorry, ni Talia bwana, dada yake na Nathan. Doris anampokea kwa mashamshamu wifi yake, lakini jamaa amekunja sura, yaani hajafurahia kabisa. Wifi sasa anaanza kusifia mjengo. Wow, nahisi kama niko peponi. Nimefurahi sana kuwa hapa, ila natamani Doris angejua kinachotokea. Maana kama anamuona Amanda mjengoni mwa Simba. Kisha dada anamkimbilia kaka yake na kumuita kaka, lakini kaka mtu anamstopisha na kumwambia usiniguse. Jamaa anamwambia dada yake hii ni mistake kubwa sana, alafu anaamua kuondoka. Ni mistake gani? Bado anatuacha njia panda, ila tutajua tu. Siku ya kwanza tunamwona dada yake Nathan majira ya usiku anatoka chumbani na kuja sebuleni na kaka mtu akiwa anafanya kazi zake za ofisini. Mara anatoa wese na kuanza kujipaka. He, jamani, ina maana mafuta yapakiki chumbani? Michezo hii. Sasa wewe utachagua anapaka parachuti au anapaka lotion, ila tuseme ukweli jamani, mdogo mtu chuma na jamaa na haki ya kumkataa kuja hapa nyumbani, maana kulikwepa ili jaribu. Kama ni wewe ungefanyaje? Tukumbuke kuwa bado Doris anakumbuka hizi momenti. Usiku huo huo, mara ghafla Talia ameingia chumbani kwa kaka yake tena bila hodi. He, samanini jamani, nimeingia chumbani kwenu bila kugonga hodi, ila kuna harufu inatoka jikoni na hisi kuna vitu vinaungua. Doris ikabidi amue kwenda jikoni kuangalia fasta, na jamaa akataka kwenda naye, mara mdogo mtu kamzuia. Michezo ishaanza. Kwanza tumuone Nathan leo atavunja amri ya sita au ataruka viunzi. Da, jamaa kafanikiwa kuvuka mtego wa pili bwana. Majira ya usiku tunamuona Nathan akiwa amekaa zake sitting room anacheki movie. He, mara kivuruge huyu hapa amekula zake night dress. Nadhani nikisema night dress dada zangu mnanielewa. Jamaa hana hili wala lile, anashangaa anapigwa massage kwa ulimi. Ila mwamba hii movie amejikaza sana. Kamtega mshikaji, mwisho wa siku jamaa kafanikiwa kuchomoka mbio. Asubuhi na mapema Doris amepata taarifa kwamba mama yake anaumwa sana, hivyo anatakiwa aende. Tunamwona anapaki nguo zake. Mwamba anazidi kuchanganyikiwa, anamwambia Doris, mpenzi wangu, usiniache hapa nyumbani peke yangu, labda twende wote. Lakini Doris anamwambia hapana, nitaenda mwenyewe tu. Unataka twende wote na kazini vipi sasa? Itakuwaje kazini? Wewe baki tu hapa nyumbani. Nathan akamwambia mpenzi wake, kwa nini usiondoke na wifi yako sasa? Doris akawa anashangaa, anamwambia huyu si dada yako, ende naye wapi tena? Na kama humtaki hapa nyumbani, sio umwambie tu mwenyewe. Unataka unigombanishe na wifi yangu sio? Du, jambo limekuwa gumu kwa Nathan, ila natamani Doris angejua anamaanisha nini huu mshikaji, huenda angeondoka naye au angeondoka na wifi yake. Tunamuona ghafla Doris ameshatoka ndani ya nyumba, anaondoka huku Nathan akiwa analalamika, huwezi kuniacha hapa nyumbani Doris. Wakati huo tunamuona Talia akiwa ameegemea gari akishuhudia mchezo wote. Hii ni furaha kwa Talia na mzigo mzito kwa Nathan. Ndio hivyo tena, kama unavyoona Doris anaondoka. Je, kitu gani kitatokea Nathan akibaki na ndugu yake hapa nyumbani? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification tutakapoweka sehemu inayofuata. Hii ni